BiMwenda, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga na unaipenda Yanga kweli kweli, ukilala ukiamka, eh?
Ulijuaje? Ulijuaje?
Nakujua, sina kufuatilia, mi shabiki yako.
Ah, nyie ndio waga mnakuja na usiku nyumbani kwangu. Ona ni
Tunakuja kukupiga mangumi usiku.
mnanigonga.
Mwaka 2019 Bi Hindu, eti Bi Hindu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko.
Amina.
BiMwenda, mwaka 2019 siku ya tamasha la Yanga, Yanga Day, ulizua gumzo.
Yanga Day. Eh.
Uliingia uwanjani pale kwenye pitch umevaa kama mganga wa jadi, ukaenda kumwaga unga kwenye magoli mle kote, ukazunguka uwanja mzima, afu ukawa kama unajisugua kwenye magoli hivi.
Ehe. Kote kazunguka uwanja mzima. Mwenzangu, unaongea mpaka na mwili unasisimka.
Ilikuwaje? Mtu kumbushe, tusimulie.
Siku hiyo wanamziki wakasema kwamba Yanga Day kwenye ufunguzi wasanii wa Bongo Movie wacheze na wanamziki. Hasa si tukawa kamati ya ufundi, tukaenda kuloga sasa.
Okay.
Wale si wanapiga magitaa, mimi nilikuwa kwenye uhalisia wangu, si mimi ni msanii naenda kucheza pale.
Ukavaa karakta yako ile.
Nikavaa karata yangu pale pale uwanjani, na ule ulikuwa ni unga tu, wala wengine wakasema dawa sijui nini wala Ndio tukaenda kuloga loga mle, tulikuwa na sergeant.
Husna.
Ehe. Tukaloga loga mle tukamaliza, na kweli tuliwafunga.
Kwa vilisaidia?
Vilisaidia. Tuliroga ndio. Sasa wanamuziki kazi yao kucheza mpira, waende wakapige magitaa. Asha alikasirika. Yaani alitamani kupasuka.
Okay.
Tuliwafunga 2-0.
Aha. Kwa hiyo mliwachezea kisaikolojia, wakaamini wamechezwa.
Tulicheza na akili zao. Sasa wale ni domboro domboro domboro, watakuja kucheza mpira kweli, watauweza ule? Wakina Nyoshi wale. Wenyewe waliamini kwamba tumeroga, kumbe ni mazoezi. Vijana wangu walifanya mazoezi kama mwezi mzima.
Wow.